Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
شمس الهدى قد أشرقت بضياء نور محمد، سحب الظلام تقشعت بجماله المتوقد.
Walimu mkae vizuri, kwa sababu tangazo nataka lirushwe leo leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu watukufu, tuko katika wilaya hii ya Handeni katika mahfali kubwa ambayo imefanyika hapa Masjid Quba, ikisimamiwa na Ad-Doktor Al-Alim Al-Allama Sheikh Samir Ibn Sadiq, ambaye kwamba ni mudir wa Shamsul Maarifi. Lakini walimu wote walio katika wilaya hii ya Handeni wana masikitiko makubwa ambayo yanafanywa na baadhi ya wazazi kwenye madarasa zetu. La kwanza, sisi tunafanya kazi kubwa ya kuwalea watoto wale tena kwa muda mrefu, huduma ambazo walitakiwa wazee wazifanye kwa watoto wao, zikiwemo kula na kuwavisha na kuwauguza pale wanapoumwa. Lakini huduma zote hizo tunazibeba sisi walimu wa madarasa. Kinachosikitisha ni baadhi ya wazazi wanawatoa wale watoto wao bila taarifa ya walimu, kuwahitaji wanawahitaji waje wawasaidie shughuli zao huku nyumbani, na ili hali sisi bado tunao katika nyakati kama zile. La kwanza. La pili, mtoto yule huhamishwa akaenda kwenye madarasa nyingine ya kwanza, ya pili, bila mwalimu yule wa kwanza kushirikishwa. Mnatugombanisha. Hilo tumelifanyia research, wala halipo katika wilaya Handeni tu, liko katika baadhi ya wilaya nyingi. Sasa tunakuombeni wazazi ambao mna watoto huko madarasa, basi ni vizuri mkafuata utaratibu wa mwalimu. Twajiuliza walimu, kwa nini kule shuleni watu wakiwa wako bweni, wakiwa form 5 na 6, hakuna mzazi anayempigia simu headmaster kwamba mtoto aje amsaidie kazi, bali analazimiana na subira mpaka mtoto ule afike mwisho. Kwa tumeona jambo hilo litawanyima baraka watoto wale na hatimaye kufeli, hawatafika katika makusudio. Kwa ni matumaini yangu kwamba tangazo hilo litaweza kufika ndani ya wilaya hii na nje ya wilaya hii ya Handeni na Tanzania yetu kwa ujumla. Wabillahi tawfiq.
Kitu alichokizungumza hapa Mwalimu Nuru ni kitu muhimu sana. Wewe unapomkabidhi mwanao kwa mwalimu wa madrasa, maana yake ni kwamba tayari umeshaunganisha nasaba ya huyu mtoto na yule mwalimu, kama ambavyo wewe umemzaa mtoto, kuna nasaba ya damu kati yako na mwanao na hakuna mtu akuweza kuifuta. Basi ni hivyo hivyo nasaba ya kielimu kati ya wewe na kati ya mtoto wako na mwalimu unapomkabidhi. Yule mwalimu anapomsomesha walau harfu moja tu, tayari yule ni baba yake.
Tufahamu kwamba huyu mtoto anaweza akakosa baraka ya elimu ikiwa mwalimu yule atakasirika, bali pia anaweza akakosa baraka katika maisha yake.
شمس الهدى أشرقت بالهدي في الظلم، بشرى.